Ninaitwa Dr. Manimba, ni mmoja wa wakurugenzi kwenye kampuni ya HOPECA. HOPECA kama mnavyoiona, hii ni lishe lakini pia ni tiba lishe. HOPECA ni lishe na ni tiba lishe maarufu sana duniani sasa hivi kwa sababu ya faida zake za kiafya. Unga huu ni mchanganyiko wa mbegu za matunda aina tofauti tofauti, na taaluma hii sisi tuliisomea Israeli. Ni lifestyle ya Waisraeli, lakini tukaamua muhimu sana tuilete Tanzania kwa sababu ya faida zake. Kwa matunzo ya afya ni nzuri sana kwa kila rika, kila rika. Lakini kwa upande mwingine pia ni tiba lishe. Mtu anapoitumia HOPECA kwa namna ya kufululiza huwa inasaidia sana sana kuzalisha chembe chembe hai mpya mwilini, inasaidia sana kuamsha kinga ya mwili na kusaidia mwili kuondoa maradhi karibu ya kila aina. Labda kwa kutaja kwa uchache, magonjwa ambayo yanasumbua watu hasa yale yasiyotibika kwa dawa yanatibika kwenye tiba lishe. Hasa hasa magonjwa ya kisukari, magonjwa ya moyo haya, matatizo ya figo, matezi dume haya, matatizo mbalimbali mbali, ni mengi sana, vidonda vya tumbo, allergy za kila aina. Unapotumia HOPECA mtu anarudi kwenye mahali pake ambapo anatakiwa kuwa kiafya, kwa sababu hii lishe ina restore afya ya binadamu. Kila kiungo kinakaa mahali pake. Kuna watu wengine huwa wanaanza kustruggle mambo ya uzazi pia, kwa wanaume na wanawake. Anakuwa na tatizo linaitwa hormone imbalance, hasa kwa wanawake. Haelewi, anahangaika sindano hospitali na nini. HOPECA huwa tukimpatia hii bidhaa ambayo haina hata kemikali, huwa ina balance zile hormones na swala la uzazi linakaa vizuri kabisa. Lakini pia sio kwa wanawake tu, hii bidhaa inarekebisha uzazi hata kwa wanaume, kwa sababu hizi mbegu mbegu ambazo zimesheheni hapa zina wingi wa madini ya zinki na virutubishi vingine ambavyo vinasapoti sana uzalishaji wa mbegu za kiume, lakini vinasaidia mfumo ule wa uzazi wa mwanamume kuzipevusha hizo mbegu. Au mambo ni mawili muhimu sana kwa mwanamume. Mwanamume akiwa na mbegu chache, low sperm count, ni tatizo kwenye uzazi, hasa hata kwenye sexual performance inakuwa ni tatizo, kwa sababu anakuwa na hazina kidogo ya mbegu. Akiitumia mara moja hawezi kurudia tena, kolokocho hawezi ni aibu, hawezi kuupiga mwingi. Lakini vile vile kwenye swala la uzazi, mwanamume akiwa na mbegu chache, si rahisi kumdunga mimba mke wake au mwenza wake, si rahisi, asahau hiyo kitu. Kwa hiyo wingi wa mbegu unahitajika na mbegu zenyewe ziwe zimepevushwa. Kwa hiyo hii HOPECA inasaidia hayo mambo yote. Lakini kuna wale mabingwa wa kusahau sahau. Hii ni lishe moja nzuri sana kwa kumbukumbu. Kwa wale wanaosoma na wasiosoma, wanapotumia HOPECA ufahamu wako unakaa vizuri, kumbukumbu inakaa vizuri na mambo yako yanakaa vizuri. Watoto wetu sisi watu tunawapa HOPECA na wanafanya vizuri mno mashuleni na vyuoni, na wako vizuri, wanakimbiza sana sana. Lakini sio wetu tu, na watu ambao tunawashauri wakatumia HOPECA kwa watoto wao, watoto wanakaa vizuri. Lakini pia niseme vizuri kwa upande wa wanawake, hasa wajawazito pia. Lishe hii ya HOPECA unapompatia mama mjamzito, unajua mama mjamzito anapopata ule ujauzito huwa kuna complications nyingi sana zinatokea. Lakini anapotumia HOPECA afya yake huwa ina balance na kinga yake na balance. Wanawake wakiconceive kinga zao kidogo zinashuka. Kwa anapopata hii ina balance kinga yake na zile rangi rangi za ujauzito, niziite hivyo, zile rangi rangi za ujauzito huwa zinatulia kabisa. Lakini kama una wazazi pia, nazungumzia makundi makubwa kama mawili matatu. Watoto wanahitaji sana hii lishe, mama mjamzito anahitaji sana hii lishe, wazee ambao viungo vyao vimeanza kuchoka, watu wa umri wa kuanzia miaka 45 kwenda mbele, kinga huwa zinaanza kushuka na uwezo wa mwili kumeng'enya vyakula vya kawaida unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo hawapati virutubishi vya kutosha na wanaanza kupata magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza. Kwa hiyo hawa watu ukiwapatia hii lishe, tumeshangaa na tumeshuhudia mambo mengi. Hata mzee aliokuwa anashika mkongojo namna hii analalamika kila siku, mara mgongo unauma, sijui kitu gani kinauma, anatupa na mkongojo, anakuwa na uzee mwema. Ni mzee lakini anakuwa na uzee mema. Kwa hiyo kwa kifupi, mtu yoyote anapoitumia hii HOPECA hata kama sehemu ya matunzo ya afya, anaondoa urafiki na hospitali, anaondoa urafiki na madawa. Hatutakii kuishi kwa kutegemea madawa, tunatakiwa kuishi kwa kutegemea nini? Lishe. Kwa hiyo hii HOPECA ni lishe ya maajabu, imefika mahali inaitwa miracle powder.
Dunia nzima. Tuna supply sasa hivi hadi ya Marekani na Uingereza na nchi nyingi tu sasa hivi wanaiagiza na kuitumia, hasa kwa sababu wanaona matokeo zaidi ya haya tunayoyazungumza. Kwa hiyo tunashauri sana watu wa rika zote, kuanzia watoto wa miezi 6 mpaka vikongwe, tumieni sana Hopeka. Lakini pia sio Hopeka tu, hata lishe za kawaida huko nyumbani tumieni lishe za asili, vinywaji vya asili, matunda, usisubiri viende viwandani. Hii ni kwa usalama wa afya yako. Kwa hiyo Hopeka tuna slogan moja wanasema tumia Hopeka kwa ustawi wa afya yako. Kwa sasa hivi tuko pale Nyerere Square kwenye wiki ya maadhimisho ya kitaifa ya sheria Tanzania. Tunatoa huduma na ushauri bure, lakini pia tuna promotion. Hopeka hii huwa nauza shilingi 35,000 40,000 kwenye maduka ya dawa, supermarket, kwa mawakala wetu nchi nzima. Lakini pale Nyerere Square tuna ofa ya wiki hii, tutakupatia kwa shilingi 30,000. Lakini sio Nyerere Square tu, tumefungua na kituo pale Jakaya Kikwete Convention Center. Kwa wakati wowote mtu akija pale atapata huduma vizuri sana. Lakini jambo jingine, hii ofa ambayo tumeitoa ni ya watu wa Dodoma tu kwa sasa. Watu wa Dodoma tumewapendelea wiki hii. Lakini baada ya hapo tutakuwa tunatoa huduma za delivery. Delivery sijui Kiswahili tunakuletea bidhaa hadi uliko. Ukitupigia simu tu tunakuletea hadi ulipo. Labda nizitaje namba zangu za simu watu waweze kuzisikia. Ni 0713 66 00 67. Nirudie kwa mara ya mwisho, ni 0713 66 00 67. Huwa sizimi simu zangu masaa 24 nahudumia nchi nzima. Karibuni sana.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, chili hamonga.